Hili ni pumziko kutoka kwa Pastor Andygunyu, linazungumza kuhusu familia sehemu ya 10. Familia ni jina ambalo linalotambulishwa na kutambuliwa kwa sura ya umoja. Unapozungumza kuhusu familia, unazungumza kuhusu umoja, yani mmoja. Unapozungumza kuhusu familia, unazungumza kuhusu umoja, yani mmoja, ikimaanisha sura moja. Na kwa jinsi hiyo unaitambua familia yako, au wewe umetambuliwa ni wa familia hiyo katika uwepo wowote ule, katika utambulisho wa sura ya umoja, yani moja. Umetambuliwa na kutambulishwa kuwa wewe ni wa familia hiyo, au yule umemtambua kwamba ni wa familia hiyo kwa sura ya umoja, yani ya kuwa mmoja. Ndiyo maana popote pale ulipo, wewe umetambuliwa kwamba ni familia ya pumziko hili. Wewe ni familia ya uwepo wote. Wewe ni familia ya popote pale, chochote popote pale kilipo, chochote pale kilipo, yoyote pale alipo, unamtambua kwamba ni familia yako au wewe ni familia yake katika utambulisho mmoja tu, ambao ni utambulisho wa sura ya umoja au ya kuwa mmoja. Familia haitambuliwi katika wingi, bali familia inatambuliwa na kutambulishwa katika sura ya umoja, yani moja. Narudia tena, familia haitambuliwi na kutambulishwa katika sura ya wingi. Ndiyo ukasema kwa wingi huu ndio inaitwa familia, bali familia inatambuliwa na kutambulishwa kwa sura ya umoja au kuwa mmoja pekee, ikimaanisha inatambuliwa na kutambulishwa na sura moja. Na kufanya hata popote ulipo, upo kwa kuwa ni familia hapo, ikimaanisha umetambuliwa na kutambulishwa na sura ya umoja. Na chochote kile kilichopo kwa jinsi yako ni familia yako, ikimaanisha kimetambuliwa na kutambulishwa na sura ya umoja. Na kwa jinsi wewe kuwa ni familia hapo, ni wa kufaana na hapo, wewe ni pumziko la hapo. Na kwa jinsi huyo kuwa ni wa kufaana na hapo, ni wa utambulisho wa kuwa yeye ni familia ya hapo, pasipo kujalisha yuko vipi katika utisho wake, huyo ni pumziko lako hapo ulipo.
Familia inatambuliwa na kutambulishwa na sura ya umoja, yani sura ya kuwa mmoja. Ndiyo maana hata katika ndoa imeitwa familia ya kindoa, iwe ni ya mume na mke. Ijatambuliwa kwa wingi wa kuwa na mume na mke, imetambuliwa kwa sura ya umoja wa kuwa katika mume na mke. Mume ni mmoja, sura ya mume ni moja, na kufanya mume kuwa ni familia ya hapo, ikimaanisha ni mmoja katika ndoa hiyo, katika mume mke huyo. Akikaa yeye na mke huyo, mume, sura ya mume inaonekana ni moja tu, na huyo mke sio mume. Pia mke anaonekana ni mmoja tu katika huyo mume. Unapowakuta mume na mke, ukitazama unamtazama mke ni mmoja tu, na kwa jinsi ya mke kuwa ni mmoja katika kuketi kwao na huyo mume, huyo mke, kwa hiyo sura ya kuwa mmoja, ya umoja katika huyo mume, ndiyo huitwa familia ya ndoa hiyo, na kwa jina moja huitwa wanafamilia ya ndoa, ikiwa na maana wenye sura moja, wanaoishi kwa sura moja, waliopo mmoja mmoja. Pia katika familia ya baba, mama na watoto haitambuliki kwa wingi huo, kwa kuwa ni baba, mama na watoto, ndio kwa wingi huo wameitwa familia. Familia ya baba, mama na watoto inatambuliwa kwa umoja wa sura moja moja ya kila aliyopo katika familia hiyo. Yani, ukitazama katika familia hiyo, ukikuta kuna baba, mama na mtoto, basi utamuona baba ni mmoja, sura ya baba ni moja. Na kwa jinsi ya baba kuwa na sura moja tu katika hao, moja kwa moja huyo baba ndio huitwa familia, ana sura moja tu katikati ya hao. Mama katika hao ni mmoja, yupo ana sura moja tu ya mama katikati ya hao. Mtoto ni mmoja katikati ya mama na baba, yupo ana sura moja tu ambaye ni mtoto. Na kwa jinsi ya kila mmoja kuwa na sura moja moja tu katika wote, baba ni mmoja katika mama na watoto, mama ni mmoja, mtoto ni mmoja katika wazazi. Na kwa jinsi hiyo ndio kwa umoja huo wa kila mmoja kuwa ni mmoja mmoja katika kuketi kwao, ndio huitwa familia kwa jina moja, wanafamilia, wenye sura moja moja, wenye sura moja. Kwa hiyo familia yako hapo nyumbani kwako imetambuliwa kwa umoja wa sura yako ulionayo.
Je, kwamba wewe ni mmoja tu katika familia hiyo. Ukikaa na mume huyo, ukikaa na watoto hao, wewe ni mzazi mmoja tu kwa watoto hao na kuitwa mama. Wewe ni mume mmoja tu kwa baba huyo, kwa mke huyo. Wewe ni mke mmoja tu kwa mume huyo. Kwa jinsi ya kuwa na sura moja kwa kila mmoja, wewe ndio kwa jinsi hiyo huitwa familia. Na kwa kila mmoja kuwa na sura moja katika familia hiyo, huyo mwenyewe ndio huitwa familia. Na kwa jinsi wote katika familia hiyo, baba, mama na watoto, kuwa na sura moja moja kwa kila jinsi yake, ndio huitwa wanafamilia waliofanana, wana sura moja moja, kila mmoja yuko mmoja. Na kwa jinsi ya kila mmoja kuwa mmoja, basi mmefanana na kuwa ni pumziko katika familia. Ni kuwa ni pumziko katika sura hiyo ya kuwa mmoja mmoja. Na ndivyo ilivyo katika familia ya kidini. Familia ya kidini haitambulishwi na kutambuliwa kwa wingi huo, bali inatambuliwa na kutambulishwa kwa sura ya umoja, yani ya jinsi ulivyo mmoja katikati ya wote walio kwenye dini hiyo. Ukikaa katika wote walio katika dini hiyo, uonekane wewe ni mmoja tu. Sura yako hiyo ni moja tu katika dini yote hiyo. Na kwa jinsi ya wewe kuwa ni mmoja katika dini hiyo, kwa jinsi yako hiyo ndiyo huitwa familia. Ukitafutwa mwingine aliye wewe kwa jinsi hiyo katika dini hiyo hayupo, kwa kuwa ni wewe mmoja katika dini hiyo. Na mwingine kwa jinsi hiyo akitafutwa katika dini hiyo anakuta ni mmoja tu yeye katika jinsi hiyo. Na kwa jinsi ya kuwa kila mmoja ni mmoja katika dini husika, ndio huitwa wanafamilia ya dini hiyo, unaotambulishwa kwa sura ya umoja, yani ya kuwa ni mmoja mmoja katika wote walio katika dini hiyo, dhehebu hilo, neno hilo. Ndiyo, katika neno moja wote mnajua msamaha, lakini katika neno msamaha wote walioketi hapo wakukute kwenye msamaha ulionao ni mmoja, ni mmoja tu ulionao hivyo ulivyo, wengine wote hawana huo ulionao. Na kwa jinsi ya kila mmoja kuwa wa jinsi hiyo wa neno hiyo, kwa umoja wake wa kuwa mwenyewe, Wa kuwa katika sura moja yeye kama yeye, ndio huitwa familia, na wote walio katika neno hilo ndio huitwa wanafamilia wa neno la msamaha. Wanafamilia ikimaanisha wenye sura moja moja, walio mmoja mmoja katika uelezeo wa mwonekano wa familia hiyo ya neno husika. Ndivyo ilivyo katika taifa, ndivyo ilivyo katika dunia. Unatambuliwa na kutambulishwa katika dunia kwamba wewe ni familia ya dunia hii, wewe ni familia ya mbingu, wewe ni familia ya hapo popote katika uwepo, wewe ni familia ya pumziko hili, kwa utambulisho wa sura ya kuwa moja, yani katikati ya vyote wewe ni mmoja kwa jinsi hiyo na jina hilo. Haijalishi yoyote atatoka wapi, tukija kutazama katikati ya wote, hata kama mmefanana majina, tunakukuta wewe ni mmoja, una sura moja tu na mwingine hana hiyo. Na kwa jinsi ya kuwa mmoja ndio umeitwa familia, uliye mmoja. Na kwa jinsi ya wewe kuwa mmoja katika jinsi hiyo, pasipo kujalisha ni mapacha, majina mnaitwa kwa jina kama yanafanana, lakini tukikaa katika kuitwa majina hayo, ukikaa katika kutazama majina hayo, unakuta bado wewe ni mmoja. Jina hilo, jinsi hiyo, katika kila jinsi ni mmoja, ni sura moja ambayo uko nayo tu wewe hapo ulipo. Kwa jinsi hiyo ndio umetambulika kwamba wewe ni familia ya hapo. Pia na kwa jinsi ya yule yoyote, kwa kuwa ni mmoja katikati ya wote hapo, katikati ya chochote kile, yuko ni mmoja katika jinsi yoyote yule, yeye huyo huitwa ni familia ya hapo au mwanafamilia yako, mwenye sura moja katikati yako wewe, mwenye sura moja, mmoja katikati yako wewe uliye mmoja, na kuwa mmefanana katika sura ya kuwa mmoja na kuitwa kwa neno moja wa moja, yani familia. Kwa hiyo unailinda familia yako kwa wewe kuwepo. Unalinda wewe kuwa mmoja kwa wewe kuwepo. Kwa jinsi ya wewe kuwepo ndio ulinzi tosha wa familia yako, ya umoja wako katika familia yoyote ile, katika umoja wa wamoja wowote wale, wa walio mmoja mmoja popote pale, unakuwa umelinda familia hiyo ya kuwa mmoja.
Hauilindi familia yako kwa kumtoa yoyote, bali unailinda familia yako kwa kuwepo kwako, kwa kuwa wewe ndiye uliye familia. Hauilindi familia yako kwa kupigana na yoyote. Unailinda familia yako kwa wewe kuwepo, kwa kuwa wewe ndiyo familia. Familia si wingi, familia ni umoja, ni sura moja, ni kuwa mmoja. Na kwa jinsi ya wewe kuwa mmoja katikati ya popote pale, iwe katika ndoa, iwe katika familia hiyo ya baba, mama na watoto, katika dini, katika dhehebu, katika kabila, katika taifa, unalilinda taifa, unalinda familia yako popote pale, katikati ya wote, kwa wewe kuwepo. Na kwa jinsi ya wewe kuwepo popote pale ulipo, tayari umeilinda familia yako ya ndoa, ya baba, mama na watoto, ya ukoo huo, ya taifa hilo, ya dini hiyo, ya dhehebu hilo, ya mbingu, ya neno hilo, ya kila chochote kilichopo kwa uwepo wake, umeilinda. Na kwa jinsi ya kuilinda, kwa jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, kwa kufaana kwa wewe kuwa familia, yani mmoja mwenye sura moja katikati ya walio na sura moja, wewe umekuwa ni pumziko katikati ya wote walio na sura moja, na yoyote aliyopo ni pumziko katikati ya wewe uliye na sura moja, yani mwanafamilia, ikimaanisha wenye sura moja. Ndio nazungumza na wewe kuhusu familia, kwamba unataka utoke ili ulinde familia. Unakuwepo ndio unalinda familia. Unataka ujitoe ndio ulinde familia. Unajitoa uende wapi? Unailinda familia kwa kuwepo. Na haijalishi popote pale ulipo, kwa kuwepo kwako tu wewe ni familia. Umeilinda familia, umewalinda wanafamilia, ikimaanisha walio na sura moja moja, umoja wa walio na sura moja ndio huitwa familia. Wana familia walio na sura moja, yani moja moja katikati yao. Na kwa jinsi hiyo ndio umeitwa familia, ndio umetambulika kwamba wewe ni familia ya hapo. Bado wewe ni familia ya mtoto wako yule, wewe ni familia ya mume wako yule, wewe ni familia ya taifa lako hilo, wewe ni familia ya dini yako hiyo, wewe ni familia ya uwepo wote, pasipo kujalisha ni dini gani, pasipo kujalisha ni neno gani, pasipo kujalisha ni kabila gani, pasipo kujalisha ni taifa gani, pasipo kujalisha Ni sirika gani, pasipo kujalisha ni nini katika uwepo wake, bali kwa jinsi ulivyo hapo, wewe ni familia ya hapo. Kwa jinsi ulivyo hapo, wewe ni familia ya hapo, kwa utambulisho wa sura ya umoja, yani ya kuwa ni mmoja katikati ya walio mmoja. Na tukikukuta hapo na ukionekana hapo, wewe ni mmoja tu katikati ya hao wote. Basi hebu acha leo niishie hapa katika sehemu ya 11, kwamba wewe umejulikana ni familia na yule mwingine anatambulika kwamba ni familia yako kwa sura ya umoja, kwa sura ya kuwa mmoja. Kama jinsi wewe ulivyo mmoja hapo umeitwa familia, ndivyo yule akiwa mmoja kwa jinsi yake pale, ndivyo ameitwa familia, naye kuwa ni wa familia yako. Kwa hiyo popote ulipo, wewe ni familia hapo kwa utambulisho wa sura ya umoja, pasipo kujalisha ni wapi. Wewe ni familia ya kwenye uwepo wa chochote popote pale kilipo, na ni pumziko la chochote popote pale kilipo, pasipo kujalisha utisho wake, pasipo kujalisha kusikika kwake. Ndivyo chochote popote pale kilipo katika jinsi ya kusikika kwake ni pumziko lako, kwa kuwa ni wa familia yako, ni wa sura ya umoja wako, yani walio na sura moja katikati yako wewe uliye na sura moja, na kufanya kuwa ni wamoja walio na sura moja. Na kwa jinsi hiyo hapo ulipo umefanana na umefanana na uwepo wote, ikimaanisha ni pumziko la uwepo wote, na uwepo wote hata kwa jina lolote lile ni pumziko lako, pasipo kujalisha ni nini katika kusikika kwake, ni dini ile, ni kabila lile, ni taifa lile, ni kundi lile, ni neno lolote, ni pumziko lako. Ni kama vile tu moto katika kusikika kwake, ila ukifika kwako katika mapishi, ukifika kwako katika pishi, hauunguzi tena, bali hupika chakula kwa uzuri wake. Mtoto wanamuogopa baba vilivyo, wanamuogopa mama yao vilivyo, kwa kusema mama akifika hapa itakuwa hivi, lakini akifika kwako wewe mume, wewe mke, huyo baba sio baba tena, ni mke au ni mume kwako wewe, naye kuwa katika utulivu na kukupumzisha na kukustarehesha kwa jinsi ya sura ya umoja ya kuwa familia. Ndivyo ilivyo. Chochote kile katika kusikika kwake, ni vita, ni nini, chochote kile, hapo ndipo ni pumziko lako. Hakitakuwa vita kwako, hakitakuwa chochote kwako. Kikifika kwako ni kukustarehesha tu au kukupumzisha katika kila jinsi ulivyo hapo ulipo, kwa kuwa ni familia. Na kwa jinsi ya utambulisho huu, wewe ni familia, ni katika pumziko hili, chochote kile ni pumziko kwako. Wewe ni pumziko kwa chochote kile. Haijalishi kitasema nini juu yako, haijalishi kinaongea nini juu ya kutisha kwako, wala haijalishi unaongea nini juu ya kutisha kwa kile, bali hapo kwako kitakuwa ni pumziko. Hapo kwako kitakuwa ni pumziko. Kwa chochote kile wewe ni pumziko, na furaha hiyo itakuwepo siku zote. Ni Pastor Andygunyu, nimezungumza kuhusu familia sehemu ya 11. Usikose wiki ijayo siku kama hii ya leo katika sehemu ya 12, na tazama katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Pumziko au Pumziko Moja. Usikose wiki ijayo, na pumziko hili lipo hapo pamoja na wewe.